Leo kila mtu anazungumza kuhusu Artificial Intelligence AI. Swali kubwa ni hili: je, kama wewe ni YouTuber unapaswa kuitumia kweli AI katika chaneli yako? Wapo ambao wanasema inarahisisha kazi, wengine wanasema inaweza kuharibu kabisa ubunifu wako. Sasa leo nitakwambia faida na hasara za kuweza kutumia AI, na mwisho wa video hii utaweza kujua basi kama ni sahihi kwako kuweza kutumia AI ama la. So kaa karibu, usiache kutazama video hii hadi mwisho ili basi uweze kufaidika na kile ambacho nimekusogezea. Na ni muhimu sana kwako kama wewe pia ni YouTuber. Kwanza kabisa tuzungumze kuhusiana na tatizo lililopo. YouTube sio kitu cha lele mama, tunaelewa sote. Wale ambao mnayo channel za YouTube mnaelewa jambo hilo. Kila siku maelfu ya watu wamekuwa wakiupload video mpya. Wewe kama YouTuber mdogo au hata YouTuber wakati, changamoto kubwa zinakuwa zinajitokeza ni kama hizi ambazo hata mimi nimekuwa nikizipata muda mwingine. Kuweza kuchukua muda mwingi kuandaa content, kuandaa script, kurekodi, kuedit, inachukua muda mrefu kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia mawazo muda mwingine yanaisha, unashindwa muda mwingine kuweza kutengeneza idea mpya, hauna mawazo kitu gani cha kuweza kukifanya. Lakini vile vile mashindano ni makubwa sana hivi sasa, washindani wako wamekuwa wakikua, unajiuliza utawafikiaje hapo walipo, wamesha kuacha parefu sana. Lakini vile vile unakutana na issue ya pressure ya consistency. YouTube inahitaji uweze kupost, kuupload mara kwa mara. Je, una muda huo wa kuweza kuupload mara kwa mara? Una uwezo wa kuupload video, kutengeneza video mara kwa mara? Let's say unahitaji kuandaa video ya dakika 10 kila wiki, unahitaji idea, script, editing na promotion. Kwa kijana wa kawaida wa Kitanzania, mara nyingi muda huo unagongana, unajikuta upo pengine shuleni ama upo kazini au majukumu ya kifamilia yamekukamata sana. Ndipo watu sasa wanapoanza kujiuliza, je, AI inaweza kusaidia katika hizi changamoto kutatua ama kurahisisha? Sasa tuangalie suluhisho na tuangalie katika upande huu ambao muhimu sana. Je, AI inaweza kusaidiaje kama YouTuber? Tutakwenda kuangalia faida za kuweza kutumia AI, lakini pia na hasara za kuweza kutumia AI ama kuhusisha AI. Tutaangalia kiundani na kuona jinsi gani ambavyo AI inaweza kutusaidia ama kuweza kutubomoa katika kutengeneza maudhui na kuendesha channel zetu za YouTube. Tuanze na kuangalia faida. Faida mojawapo ambayo hata wewe pengine umeshakutana nayo ni kuweza kuokoa muda. Badala ya kuweza kutumia masaa mawili kuandika script, AI inaweza kukupatia script, draft ya script kwa dakika moja tu. Kama haujawahi kutumia AI kutengeneza script, jaribu basi kuanzia leo kujifunza kutumia AI kupata script na ikupunguzie muda mkubwa ambao unaupata ama unaochukua katika kutengeneza script wewe mwenyewe. Faida nyingine, ukiwa umekwama, inaweza kukupatia idea, mawazo basi ya video za kuweza kutengeneza kulingana na niche yako. Mfano, channel yako ni issue za cooking, mapishi. Unaweza kuiuliza AI kuitaka ikupatie idea, title za mapishi rahisi ya Kiswahili na ikakupatia pale mfano title 10 mapishi mbalimbali ambayo unaweza kuyafanya na kuweza basi kutengenezea video na kutuma katika YouTube yako. Lakini vile vile issue nzima za editing na design, kuna tools mbalimbali sasa hivi za AI ambazo zinakusaidia kuedit video yako, kupendezesha video yako kuwa nzuri zaidi, kutumia AI hizo kutengeneza thumbnail. Badala ya kuchukua muda mrefu sana kutengeneza thumbnail, unatumia AI hizo, inakusaidia sana. Lakini pia AI inaweza kusaidia kutengeneza title, description, tags, I mean SEO, search engine optimization, ili video zako ziwafikie watu wengi zaidi utakapo upload na kutazamwa sana katika YouTube kwa kupitia SEO ambayo AI inaweza kusaidia kukupatia title nzuri na description nzuri sana zenye keyword muhimu. Lakini tuangalie hasara sasa. Kwanza, unaweza kupoteza ubunifu wako. Ni hasara kubwa sana, imekuwa ikichukua wimbi kubwa sana, watu wamekuwa wakipoteza ubunifu kwa sababu ya kuwepo kwa AI. AI ikikutengeneza kila kitu, channel yako basi inaweza kukosa ile touch yako wewe ya kipekee. Mfano, video zote zikionekana kama zimeandikwa na mashine, robot, watu wanachoka pia kutazama na kufuatilia video za namna hiyo. Wanapenda watu kuona touch yako, kukuona wewe ukiwa unaelezea ama sauti yako ikiwa inatoka. So unatakiwa kama unatumia AI pia uingize na ubunifu wako, usishie tu kutumia AI moja kwa moja. Lakini pia misinformation, makosa, AI hazipo perfect. Muda mwingine AI zinatoa taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ukitumia kila unachopatiwa na AI bila kuchunguza, unaweza kukosa basi kitu ambacho kina ukweli na uhakika na utaweza kupotea. Lakini vile vile wale mashabiki wako wanahitaji wewe kama wewe, hawahitaji AI. Watu hawajasubscribe katika channel yako kwa sababu ya AI, bali kwa sababu ya ile style yako ya kuweza kuwasilisha jambo. Sasa ukianza kubadilika na kutumia AI moja kwa moja full, basi utaweza kupoteza watu ambao walikuwa wanakufuatilia.
Vile vile kuweka tegemezi kupita kiasi ni hasara nyingine ya AI. Ukiwa tegemezi sana wa AI unaweza kukosa basi kufanya vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye kwa muda sahihi. Mfano, ukikosa access ya kutumia ChatGPT, manake huna uwezo wa kuweza kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya kwa sababu tayari umeshajitegemeza katika AI, umesha kuwa unategemea AI full. Kwa usiwe hivyo, hizi ni miongoni mwa hasara ambazo zipo watu wamekuwa kukutana nazo katika kutumia AI. Kama utatumia AI vizuri na ukaingiza ubunifu wako pia katika hiko ambacho AI inakupatia, basi hapo itakuwa umetumia AI vizuri, na sio tu kuacha AI ifanye kila kitu, wewe just ni kuchukua na kuweka tu, itakuwa sio kitu kizuri. Jaribu na wewe mwenyewe kutumia sauti yako, kuingiza touch ndani ya hiyo script ambayo AI itakupatia, mifano halisi ambayo unaifahamu unakutana nayo katika maisha yako halisi, yaingize hapo katika hiyo script ambayo AI imekupatia. Manake unatumia AI lakini pia na huku kuna ubunifu wako wewe mwenyewe. Hapo sasa itakusaidia sana na utakuwa kwa haraka, utakuwa consistency bila ya kuchoka, ubora video zako utaongezeka kama utaunganisha AI na ujuzi wako mwenyewe na ubunifu wako, zile touch zako mwenyewe zimo, hata ubora wa video utaongezeka, consistency utakuwa, hautaweza kuchoka mara kwa mara, utapata muda zaidi wa kuzungumza na mashabiki zako badala ya kutype kidogo kidogo, unaweza pia ikakusaidia AI katika kufanya hivyo. Kwa maneno mengine, AI ni kama msaidizi wako wa kiganjani ambaye upo naye kwa muda wote, lakini sio mbadala wako. Tambua hilo, ni just msaidizi wako. Tufunge video hii kwa kuweza kutamatisha. Tumeona changamoto za kuweza kutumia AI, tumeona pale hasara, faida, tumeweza kutajiana hapa. So sina la ziada leo katika video hii. Nataka niweze kukuachia swali hili ili uweze kushiriki na wewe katika video hii na nione maoni yako. Hivi unaona wewe unaweza kutumia AI katika chaneli yako au bado una wasiwasi? Na kama ungetumia AI katika chaneli yako, una AI zozote ambazo una prefer kuweza kutumia katika kutengeneza ama kukurahisishia wewe shughuli mbalimbali? Niambie katika sehemu ya comment hapo, like, subscribe channel yetu ili tuweze kuwa pamoja. Video nyingi zinafuata, zina madini ya kutosha kuhusu YouTube na teknolojia kama kawaida yetu. Tukutane wakati mwingine katika video hiyo ambayo inafuata. Una maoni, una maswali yoyote, sehemu ya comment ipo, unaweza ukashare na wewe kile ambacho upo nacho katika hiki ambacho nimekizungumza katika video hii ya leo. Asante sana, tukutane wakati mwingine.